Basi kaka akaamua kumchukua mwanadada huyu mpaka kwake nyumbani, akamkaribisha vizuri. Karibu dada, hapa ndio nyumbani. Mwanadada alivyoingia, wacha aanze kushangaa, akaanza kushangaa, jamani, hiki ni nini? Ushaona, anaona mazingira ni tofauti kabisa na alikotoka. Basi kaka akamkaribisha, karibu kae hapo, kuwa free. Mwanadada huyu badala akae kwa kiti akaketi chini, alafu anashangaa hii ni nini inayozunguka hivi? Unaweza ukaizungusha kwa kidole. Jamani, mwanadada huyu alikuwa na ushamba, maskini we. Basi akamchungulia kaka yule, hayupo. Hii nayo nini? Kumbe unaweza ukaketi hapo. Basi akajaribu kuketi hivi. Jamani, si nini? Muda hivi kaka naye akatoka ndani. Mwanadada yule akarudi hapo chini kuketi, hataki kuonekana. Basi akachukua mkoba wake akaupakata. Kaka ndo akamshangaa, we vipi, mbona umeketi chini eh? Karibu kae bwana, mbona tena? Enuka, keti hapo juu, keti hapo juu bwana, usikae chini eh? Utakaje chini na viti vipo? Jisikie free, sawa? Basi kaka akafunga mlango wake vizuri tu, alafu akamwambia huyu dada, basi mimi ngoja nikuandalie sehemu yako utakaojituliza na kuja kuchukua, sawa? Hapo ndio utakapolala. Dada akasema sawa, haina shida kaka, karibu sana. Haya, kaka akaingia ndani kumtayarishia sehemu, lakini mwanadada huyu bado anaonekana kushangaa. Kwanza hicho hiyo feni hapo juu. Basi muda si muda akamchukua mpaka kwenye chumba chake. Hapa ndio utakapojipumzisha dadangu, ni sawa? Kuwa huru, kuwa na amani, sawa? Utalala vizuri, alafu kesho basi tutaweza kumtafuta yule mwenyeji wako mwenye umesema umempigia simu lakini humpati kwa simu, sawa? Kwa hivyo wewe lala, mimi naenda kulala hapo sitting room. Karibu. Kaka yule akatoka akaenda sitting room kujipumzisha. Dada acha aanze kushangaa sasa. Hii nini? Maskini wa Mungu, kumbe kitanda kama hiki kwao hakuna. Jamani. Kuketi hivi akasikia kambe, hii nini jamani? Huyu dada hata yunishangaza, sijui kama.